Yes, nikukaribishe katika siku nyingine ya kipindi chako maridhawa cha Yanga TV, kipindi kinachokuletea matukio mbalimbali ya klabu ya michezo ya Yanga. Kubwa wiki hii ni mchezo wa Yanga dhidi ya Mbeya Kwanza Football Club. Huu ulikuwa mchezo wa ligi kuu ya NBC, lakini pia tutaangazia shamra shamra za kuelekea mchezo wa watani wa jadi utakaochezwa Disemba 11 mwaka huu.
Ntibazonkiza, pasi nzuri sana kwa Faisal Salum Abdallah. Fisto!
Jumanne wiki hii Yanga imecheza mechi ya ligi kuu ya NBC dhidi ya Mbeya Kwanza kwenye uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya, ambapo timu ya wananchi imepata ushindi wa mabao 2-0. Ushindi huo umeifanya Yanga kufikisha pointi 19 baada ya kucheza mechi 7, huku mchezo uliopita kabla ya huu wa Mbeya Kwanza ikitoka sare ya bao 1-1 na Namungo FC. Katika mchezo na Mbeya Kwanza, Yanga ilipata bao la kwanza kupitia kwa Saido Ntibazonkiza aliyefunga kwa mpira wa dhahabu iliyotokana na kuangushwa kwa Faisal Salum jirani na lango la Mbeya Kwanza.
Said Ntibazonkiza. Ngoja tuone nani ataipa faida Yanga au kikombe hiki kitawaepuka Mbeya Kwanza. Naruhusiwa kuchezwa sasa. Antibiotic amesimama kama uyoga, mlinda mlango Hamadi Kadedi. Antibiotic Said Ntibazonkiza anafanya kile ambacho mara zote huwa bora kwacho. Wananchi wamesimama katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine. Mbeya Kwanza wanaulizwa kwa mara nyingine. Mbeya Kwanza wanaulizwa maswali na wananchi kwa mara nyingine. Na uweza mziki wa wananchi yalianzia hapa. Faisal akawekwa chini, wakakaa wawili nyuma ya mpira, lakini Said Ntibazonkiza antibiotic akauzamisha kambani na kumduaza mlinda mlango Hamadi Kadedi.
Kwa uzuri na utulivu anayafanya ambayo amekuwa akiyafanya bora nyakati zote, ni hesabu tu.
Bahari wanayopita ni nzito sana.
Saido alifunga bao hilo dakika ya 18, lakini ilipofika dakika 26, Fiston Kalala Mayele, mzee wa kuwadonyoa,
Omali
Nyota wa zamani wa Stade Malien
aliifungia Yanga bao la pili akimalizia pasi safi ya Faisal Salum Feitoto.
Bakari Nondo kwa Fiston Mayele. Ntibazonkiza, pasi nzuri sana kwa Faisal Salum Abdallah. Fiston! Nie, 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 nie. Pa, pa, pa. Fiston Kalala Mayele. Predator in predation. Katika uwanja wa Sokoine anawadhuru Mbeya Kwanza kwa bao la pili, na ni kutokana na build up nzuri ambayo wananchi wanafanya. Huyu ni sungura ambaye amenasa kwenye mtego wa nyati. Hili halikuwa la kwake. Wamenunua kesi Mbeya Kwanza, hawana wakili.
alianza vizuri yeye mwenyewe, akaataki eneo la wazi. Faisal Salum, pasi nyepesi kabisa, assist yake ya pili anatengeneza kwenye ligi. Fiston Kalala Mayele, bao la tatu, anawasha taa ya kijani kwa Jeremia Juma. Bado majini ya mabao mawili, tunacheza na mkono, tunamalizia na kichwa, inside, ndani ya mguu.
Mabao hayo mawili ya Yanga yalidumu hadi mapumziko na hata katika kipindi cha pili ambapo timu zote mbili zilifanya mabadiliko kikosini, hakuna timu iliyoweza kupata bao. Hivyo mpaka mchezo huo unafika mwisho, Yanga timu ya wananchi ikaibuka na ushindi wa mabao 2-0 na kujiongezea pointi 3 muhimu zilizowafanya wazidi kujiimarisha kileleni.
Je pense qu'après la contre-performance contre Namungo, il était de notre devoir et de notre responsabilité de gagner les 3 points ici. Nous avons été très très sérieux. Nous n'avons pas paniqué après le match de Namungo, malgré les absences, etc. Et c'est le sérieux, l'abnégation et la confiance qui a fait que Nous avons gagné ici le match.
Anasema baada ya kudraw mechi na Namungo ilikuwa ni jukumu lake kwa kutazama makosa ambayo tunaweza kuwa tumefanya ili arekebishe ili tupate hizi pointi tatu, na nakwambia alijitahidi akafanya akaonyesha wachezaji wawe serious na mchezo, na nadhani mliona wenyewe kama walikuwa serious, na ndio maana tulipata pointi tatu hizi.
Mmeshinda ndio kama Yanga. Kipindi cha kwanza mlikamata mechi kwa asilimia kubwa sana, lakini kipindi cha pili mlikuwa mnacheza chini sana na ukosefu wa umakini kwa Mbeya Kwanza ukawafanya wakose hata kufunga goli moja. Lipi ilikuwa ni bora kwa mwanzo, mwalimu ashasema, lakini kipindi cha pili wapi ambapo mlionekana kulega mpaka kuwafanya Mbeya Kwanza waukamate mchezo?
Il dit le premier partie, on a eu beaucoup de pourcentage, beaucoup de possession des balles. Mais deuxième mi-temps, on n'a pas vraiment assez beaucoup joué. On l'a donné même la possibilité de manquer un but. Mais qu'est-ce qui était le problème pour que le deuxième partie n'était pas bien comme la première partie?
Ouais. Tout à fait. Donc, son analyse, elle est tout à fait juste. Il ne faut pas oublier que le joueur en face de nous, c'est des joueurs jeunes qui courent beaucoup vraiment et qui ont vraiment l'habitude de jouer sur ce terrain avec l'engagement et tout ça. Nous autres, pour contrer cela, nos qualités, c'est la possession. Avec l'engagement vraiment très redoublé de la deuxième mi-temps de notre équipe, et comme on ne peut pas vraiment jouer très bien dans ce terrain-là, ceci explique que l'équipe a créé des occasions de l'équipe adverse.
Anasema mjue kwanza tumecheza na timu ambayo ina wachezaji wadogo wengi, na ndio maana kama wanakimbia sana, na huwa tunapata matatizo kwenye uwanja kama huu kwa sababu sisi style yetu ya kucheza ni kuweka mpira chini. Sasa naona kipindi cha pili wenyewe walikuja na ile kasi, lakini sasa inakuwa ngumu kwetu kwa sababu hatu maintain tu ile style ya kupiga piga, tunapenda kupiga mpira chini, lakini ilikuwa ngumu kwetu kucheza ile style yetu.
Sasa baada ya kumalizana na mchezo huu wa ligi mkiwa vinara, mechi ambayo inafuata ni Disemba 11 dhidi ya mtani wa jadi. Mechi iliyopita mlishinda dhidi yake, kasi aliyokuwa nayo, mabadiliko aliyokuwa nayo kuelekea kwenye mechi ya Simba, nadhani kipi anaboresha na anawaahidi kipi wana Yanga?
Il dit que à propos de le match prochain, il dit on va jouer contre Simba. Le dernier match qu'on avait joué contre un, on a gagné. Et qu'est-ce que tu penses que tu vas améliorer ou augmenter l'équipe pour avoir encore les 3 points?
Ça. Ici, nous n'avons pas encore ouvert. On vient de fermer ces matchs. On va se reposer, on va réfléchir au prochain match de Simba, mais ça va être toujours avec un très grand plaisir de jouer ces derbies avec Simba. Et je pense qu'on aura l'occasion d'en parler avec vous autres la semaine prochaine. Je voudrais profiter pour te remercier, pour remercier vraiment Saido pour son esprit, sa combativité et tout ça. Et franchement, un grand chapeau, un grand merci pour lui.
Anasema kwanza tumemaliza mechi sasa hivi. Sasa tuache kuongelea kwanza hiyo. Anasema kama bado tuna muda, acha tupumzike kuhusu na ni vizuri sana kuona tutapata mechi kama ya Simba. Anafurahi kuona itakuwa ni derby. Anasema baada ya siku ngapi ushapumzika utakuja mtaongea kuhusu Simba. Na anasema yani anashukuru na kwa kiwango ambacho nimeshaonyesha na spirit nimeonyesha, anasema heshima sana kwangu. Kwanza nipongeze wachezaji wote kwa sababu wameonyesha spirit nzuri. Na bila wao mimi pia nisingeonekana kama kwa kiwango ambacho nimeonyesha. Pili nashukuru sana, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kuona kanijalia nimeanza mechi na nikatoka uwanjani nipo vizuri, na of course inanimotivate kuona nimerudi na nikasaidia timu yangu kupata ushindi. Ni kitu kikubwa ambacho nahisi kama nitajisikia vizuri na nitalala vizuri kwa siku ya leo inshallah.
Mwendelezo ambao mlikuwa nao kwenye mechi tano za kwanza ulisimama kwenye mechi ya sita. Hii ni mechi ya saba na mnashinda. Kipi unawaahidi? Mwendelezo wa mechi tano zilizopita utaendelea kuanzia hii leo au kusuasua kutakuwepo kama mchezo ulivyo?
Nadhani sisi kama nilivyosema, kila mechi kwetu ni kama final. So sisi tunapambana ili tushinde, hakuna kudharau mechi labda hii timu ndogo ni. Si kila mechi kwetu ni kama final, na mwalimu ndiye anayepanga wapi mchezaji gani atakayecheza. Sisi tunafanya kama kazi yetu kama wachezaji.
Lolote la kuambia wananchi kuelekea Disemba 11?
Wazidi kusupport inshallah, nadhani mazuri yako mbele inshallah.
Ni kusema kama nafanya hivi ni muda ya kufunga magoli nenea.
Ehe, na kichwa.
Ana kichwa tu nikaongezea tu mbwembwe tu.
Okay, imekuwa ina muendelezo na kusheki.
Yote. Lazima tu nikifanya hivi ni muda inenea kufunga magoli.
Okay. Umewafunga Simba mechi iliyopita. Umefunga leo, hakuna mchezo mwingine. Nini kinafuata tarehe 11?
Mimi nawaambia wanayanga wakuja wingi uwanjani Tutabambana, tutaendelea na mazoezi. Najua tarehe 11 mechi itakuwa vizuri kwetu.
Okay. Staili yako imekuwa maarufu Tanzania, makanisani wanacheza, ma graduations wanafanyia mtaani, baa kwenye mabendi, imekuwa hivyo. Unajisikiaje na unazungumziaje?
Najisikia vizuri, najisikia vizuri, najisikia vizuri sana vile naiona kanisani, masehemu zote na watu kama wanakuja uwanjani wanataka nifunge nicheze. Najisikia vizuri sana. Tukutane tarehe 11.
Baada ya mchezo huu, mashabiki walikuwa na haya ya kusema.
Ushindi huu nimeupokea kwa hali ya furaha zaidi na zaidi kuelekea kwenye ubingwa. Huu ndio ubingwa tarajiwa Young African. Hakuna kutusimamisha mpaka kileleni.
Ushindi wa leo nimefurahi sana sana, yaani timu imecheza vizuri kwa hali ya juu sana. Moja, nina uhakika Simba tabu yao ni ile ile, lazima tuwakung'ute hizi, sio moja tena.
Na baada ya mchezo huo, kikosi cha Yanga Jumatano wiki hii kikarejea jijini Dar es Salaam kujiandaa na mchezo unaofuata na Simba Sports Club utakaochezwa Disemba 11 mwaka huu uwanja wa Benjamin Mkapa. Mkuu wa kitengo cha mawasiliano Yanga Sports Club Hassan Bumbuli hapa anatoa ratiba nzima ya kikosi cha Yanga kuelekea mchezo huo dhidi ya watani. Mtani utajua hujui.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa namna ambavyo tumeumaliza mwezi Novemba, mwezi ambao tulikuwa tunapambana kupata pointi 9, lakini tumepata pointi 7. Tumedondosha pointi 2 kati ya zile 9 ambazo tulikuwa tunapambania. Tunawashukuru sana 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 wadau wetu ambao tumeshirikiana nao. Kule Lindi tulipata pointi 1, lakini si haba. Tunawashukuru sana watu wa Mbeya kwa namna ambavyo tumeshirikiana kuhakikisha kwamba tunapata pointi 3 dhidi ya vijana machachari wa Mbeya Kwanza ambao tumekwenda kuwafundisha kwamba mkubwa ni mkubwa, na wameona tulivyocheza mpira. Tumepata pointi 3 muhimu. Tumemaliza mwezi Novemba tukiwa juu kabisa kileleni kwenye baridi kali, tukisubiri wengine ambao wanakuja siku zijazo. Baada ya kuwa tumetoka Mbeya, kikosi kimerejea jijini Dar es Salaam tangu juzi. Na juzi ile mwalimu ametoa mapumziko ya siku 2, kwa maana juzi na jana Alhamisi. Leo Ijumaa kikosi kinarejea kambini kujiandaa na mchezo unaofuata. Na mchezo unaofuata unafahamika tunakwenda kucheza na nani na tunakwenda kucheza wapi. Bila shaka tunafahamu ni pale pale kwenye machinjio yetu, na tunakwenda kucheza na yule yule ambaye huwa tunamchinja kila siku. Kwa hiyo maandalizi yake sio makubwa sana, kwa sababu tunajua namna ambavyo huwa tunacheza naye, tunajua namna ambavyo huwa tunachukua pointi 3 kutoka kwake. Kwa swala la msingi ni kwamba kikosi kinarejea mazoezini. Wanayanga, tuendelee kuimarisha umoja, mshikamano, kuhakikisha kwamba malengo yetu yanatimia, si tu kwenye mchezo unaokuja, kwenye michezo yote na kwenye ligi nzima ya msimu huu. Draw ya Azam Federation Cup kama ndo hivyo imepangwa, tutakuwa wenyeji mwezi huu wa Disemba dhidi ya ndugu zetu wa IHF ambao msimu uliopita tulikuwa nao kwenye ligi kuu Tanzania bara, tukacheza nao mechi 2 wakatupa pointi zetu 6. Bahati mbaya wao kusalia ligi kuu ya NBC ikawa ngumu kwao, wakarudi ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo mwezi huu wa 12 tuna mechi kama 4 ambazo ni muhimu sana, na umuhimu wa hizi mechi unatokana na namna malengo yetu yalivyo. Ligi kuu ya soka Tanzania bara tunataka kuchukua ubingwa. Kwa hiyo mechi 3 tutakazocheza kuanzia tarehe 9, tarehe 11 zitakuwa ni mechi muhimu sana kupata pointi 9 ambazo zitatuwezesha kusonga mbele au kuingia mwezi Januari tukiwa wababe zaidi. Lakini mechi moja ya kombe la FA ambayo pia ni muhimu sana kutuanzishia mwendo wa kwenda kuchukua kombe la FA kama ambavyo tumekusudia kwamba msimu huu tusiache kikombe. Na tutakapokuwa tunaingia Januari, tutaingia Januari kwa kwenda kucheza kombe la Mapinduzi kama ambavyo mnafahamu sisi ndo mabingwa watetezi. Kwa hiyo wanayanga, kila kitu kinakwenda vizuri na tunashukuru kwamba yale ambayo tumekwenda tukiyapanga na nyinyi wananchi mmekuwa mkitusupport kwa hali na mali kuhakikisha kwamba yanafanikiwa.
Na sasa tuzunguke Tanzania kusikia kile ambacho mashabiki Wanazungumza kuelekea mchezo dhidi ya Simba utakaochezwa Disemba 11 mwaka huu. Katika mchezo huu Simba atakuwa mwenyeji, lakini ataingia uwanjani akiwa na kumbukumbu ya kufungwa bao 1-0 katika ngao ya hisani, mchezo uliochezwa kabla ya kuanza kwa msimu huu wa ligi. Mashabiki hawa wanatamba timu ya wananchi kufanya vizuri katika mchezo huu ambao ni muhimu kwa Yanga kuongeza pointi zake. Hawa ni mashabiki kutoka mikoa ya Iringa, Manyara na Lindi. Hebu tuwasikie wanavyotamba.
Maingizo mapya ambayo yamefanyika nafikiri yamekuja kuimarisha Yanga, na nafikiri kwa msimu huu iko vizuri zaidi ukilinganisha na msimu uliopita, kwa maana kwamba kwenye goalkeeping kuna ingizo jipya limeongezeka pale, yuko Dijung yule goalkeeper ni mzuri sana sasa hivi. Ukiangalia beki mbili za kulia na kushoto, katikati hapa Job pamoja na Mwamnyeto wote wako vizuri. Katikati kuna Aucho, kuna Bangala pale, kwa kweli imeimarika sana. Ukiangalia mbele Faisal Salum ameongezeka ubora wake, Mayele pale mbele, kwa hiyo naona kama imeimarika zaidi na inaweza ikaleta ushindani mkubwa zaidi kwa mwaka huu.
Yanga tuko vizuri msimu huu na niseme kwamba tumeanza vizuri na tutaendelea vizuri pia. Klabu ya Yanga ni klabu kubwa, hii ni timu ya wananchi. Na nisema kwamba watasubiri sana ambao wanajiita sijui Simba, sijui nani. Sisi ni timu kubwa sana. Tumeanza vizuri, sasa hivi tupo kileleni, na kwa upande wa timu yangu sina wasiwasi, sina mashaka kabisa. Nasreddine Nabi kocha wetu mkuu anafanya kitu kikubwa, lakini niseme kwamba kwa upande wa wachezaji wetu pale yuko Fiston Kalala Mayele, pale yuko Faisal Salum Toto, yuko Khalid Aucho, wako wachezaji wakubwa wenye majina ambao pia sio majina tu, lakini wanafanya makubwa. Na ukiangalia tumecheza na timu ya Mbeya Kwanza, tumefanya kitu kikubwa sana dhidi ya Mbeya Kwanza. Ukimwona mtu mzima aliyetupia goli, namzungumzia Saido Ntibazonkiza, anamuita antibiotic, goli aliyotupia ni goli nani atakayeweza kufunga?
Sisi kama wanayanga mkoa wa Iringa tumejiandaa vizuri na tupo vizuri na kwa ajili ya mechi hiyo. Sisi tunachosema tu wasibadilishe muda. Kama ni muda ni saa 11, watupangie muda huo huo, wasibadilishe muda mwingine. Sisi tupo vizuri kwa muda wa aina yoyote, kwa sababu gani? Sisi tuna uhakika na tumewauliza hao mabata, kwa sababu kuna mshabiki wao mmoja alisema wao ni mabata, na kweli tumewaona wao ni mabata. Juzi wamecheza kwenye kidimbwi kule cha maji, kweli yale ni mabata, tumehakikisha. Kwa hiyo sisi tunawaambia hivi, watuambie wanataka kikosi gani? Cha kina Aucho au cha kina Mayele cha jana. Kwa hiyo sisi tuna vikosi vingi. Kwa kama ni vikosi vingi, tunauliza tu sasa hivi tuweke kikosi gani? Umeona? Kwa sababu wao mpaka sasa hivi hawaeleweki. Umeona? Kwa hiyo sisi tuna uhakika kabisa tunapoenda tarehe 11 shughuli ipo. Hao wanaenda kupigwa mara mbili. Mara mbili mfululizo.
Waambie ta tum.
Hii ngoma ya pa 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 wanapigwa tu mwanangu.
Kwa hiyo watani wajipange kama kawaida yetu. Sisi kwa Mkapa hajaipona mtu. Mtu akija kwa Mkapa hasa hasa huyu mtani wa jadi ambaye sio huyu ni mtani wa jadi, sio kwamba dabi ya Dar es Salaam, ni mtani wa jadi. Tunaenda kwenye mchezo wa mtani wa jadi na hakika kwamba tunaenda kupata alama tatu na magoli matatu. Kwa hiyo wajipange kisaikolojia, na ninawahakikishia kwamba yani napenda kuwashauri hawa makolo, yani waje na masweta. Sio kwamba waje mle wamevaa jezi zao wakitegemea kwamba wanaenda kupata ushindi. Hapana, nina Mayele ambaye anazoea kila siku kutetema na kuwadonoa. Kwa hiyo nina hakika kwamba tunaenda kupata alama tatu na magoli matatu ndani ya Benjamin William Mkapa.
Tunawasubiri tarehe 11, dawa ni ile ile haijaisha. Yaani viwili bila wakalala kwao. Aucho hajacheza, yani Gaucho hajacheza, Bangala hajacheza. Umesikia? Kule kuna Moroko hajacheza. Sisi tumesema hivi, wao kama wanajiamini tukutane uwanjani. Wanakula goli hizi mbili bila. Sisi wale kama tumesema unapoenda bafuni lazima maji, ukivulia nguo lazima uyaoge. Lazima wanapofika pale, wakifika pale lazima nguo zao wavue. Yaani bila kama yani wale bila mawe, bila mashabiki wanakuta nguo ile siku, wanakuta nguo watu wao wanakuta hawapo. Tunashukuru tu mashabiki kwa sababu watakuwa wapo, basi tutawasamehe, lakini hiyo siku lazima wale hizi mbili bila. Uhakika tarehe 11.
Mchezo huu tuna uhakika kabisa 100% tunaweza kushinda kwa sababu timu yetu inaimarika kila wakati na wachezaji wetu wana hari ya kupambania timu yao na mashabiki pia wenyewe wanaisupport timu yao kila mkoa wanapokwenda. Kwa hiyo tuna uhakika kabisa tarehe 11 lazima tushinde.
Sisi tunapiga kwenye mshono kama kawaida yetu. Mchezo wa kwanza kwenye ngao ya jamii tuliahidi kwamba tutawafunga na tumewafunga. Mchezo huu sasa hivi tunaenda kuchukua pointi 3 kwa sababu huu hapa ni pointi 3 na lazima tunaenda kuwafunga kuchukua pointi 3. Uhakika tunao kabisa. Hatuwezi kusema kitu ambacho hatuna uhakika nacho. Pointi 3 kwetu ni muhimu. Hakuna kutuzuia. Yanga hii sasa hivi wa kumfunga hayupo, labda ni mahakama tu labda.
Asante.
Sisi tutafungwa na mahakama, lakini sio Timu nyingine. Na Mayele ameahidi, na Mayele aliahidi kwamba hakuna golikipa atakayemwacha salama Tanzania hii.
Alafu kumalizia tunafanya hivi. Aya.
Imeshajidhihirisha kabisa.
Tuna imani Mayele atatuweka sawa, tunawapiga yani. Hii hapa.
Furaha ya tarehe 11 yani imeanza kujionyesha tangu Mbeya. Vijana wamecheza tofauti sana na walivyokuja Lindi, wametuonyesha burudani, mpira safi kabisa. Kwa hiyo hata Simba wakae mkao kuliwa tu, sababu yule ni mnyama, kwa hiyo lazima aliwe. Na ukiona manyoya basi ujue ameliwa huyo. Kwa hiyo usija, yani wakae mkao kuliwa. Na ile ngoma kampa kampa tena ile ipo kama kawaida, huko Aucho, huko Bangala, huko Faisali, huko Mayele. Yanga! Yani hapo ndo kila kitu hapo yani. Yani ndio hiyo ndo kauli mbiu yetu hiyo. Yani Simba tumekosa goli tatu. Tumekosa tatu, hiyo hawapindui hiyo. Hawapindui hiyo tatu. Hiyo kweli watajua wajui hiyo. Hiyo lazima watajua wajui. Hiyo ndo Yanga yani, watajua hiyo, inajua wajui. Watajua hiyo ndo Yanga hiyo.
Tunatarajia kupata ushindi mkubwa dhidi ya Simba, kwani Yanga sasa hivi iko vizuri na ilikuja hapa Lindi, lakini bahati mbaya iliteleza kidogo, lakini kuteleza sio kuanguka. Kwa hiyo tunasema kwamba Namungo ni bora kushinda Simba. Kwa hiyo tuna imani ya kuwapiga wao Simba ili kujitengenezea mazingira mazuri sana ya ubingwa, kwani kikosi cha Yanga kiko vizuri, wakae vizuri, wafanye faulu karibu na goli, Saido yupo atawaua. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba ushindi wetu uko mkubwa sana kutokana na nafasi kubwa ya ukubwa wa timu yetu ya Yanga. Kwa hiyo nasema kwamba wakae vizuri Simba na watakalia tu hata kakaa vizuri vipi.
Lengo letu ni kuhakikisha mwaka huu tunachukua ubingwa mapema kabla ya ligi kwisha. Hilo ndio lengo letu kuu. Kwa hiyo tunasema siku hiyo ikifika ya tarehe 11 watajua kwamba hawajui, na Yanga ndiyo inajua kuliko mtu mwingine yoyote. Yanga ni timu kubwa hivi sasa hapa nchini. Tutahakikisha tunaondoka Lindi na Matekwe huko, tunahakikisha tunatoka Lindi tunakwenda kuunga mkono timu yetu. Siku hiyo mapema sana tutakuwa tuko pale asubuhi saa 1, sisi tuko uwanjani mle. Tunakula ice cream kwa ubua kabisa, hatuna wasiwasi. Na tasi tutaondoka nao huku kwa ajili ya kula.
Si tunampiga mnyama goli 2. Manake salamu tumeshaanza, yani tumeshaanza kutest mitambo na mitambo tayari imekaa fiti. Tumeanza kuitest mitambo Mbeya na mitambo ya Mbeya imekaa fiti. Kwa hiyo hiyo mitambo Mbeya tutaihamishia uwanja wa Mkapa siku ya tarehe 11 mwezi wa 12. Tunawapiga 2 na mitambo ile ile tuliyotest Mbeya ndio itofanya kazi uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo mi ujumbe wangu kwamba mtani anauawa mapema. Kipindi cha kwanza dakika 30 mtani ameshauawa goli 2.
Yanga ni yani Yanga ndio itakuwa timu ya kwanza kutoa golikipa Afrika Mashariki kwenda kucheza kombe la dunia. Kombe la dunia Djigui Diarra, timu yake ya taifa Amari.
Yangu ni ya ushindi tu. Jana shughuli yake imeonekana na zile ni salamu tu. Kwa hiyo Simba kae vizuri, tumewakosa tatu. Tatu. Na jeuri hiyo kwa sababu jana si hatuchezi kwenye maji, sisi tunacheza kwenye uwanja uliokuwa safi. Na tulembi. Na mimi sio na ndumbi, naongea kitu cha ukweli. Na ndumbi yupo hapa anaonekana.
Naam, hii ndiyo Yanga, timu ya wananchi. Mwekezaji ni mwananchi mwenyewe. Msimu huu iwe isiwe, Yanga ndiyo timu bingwa.